Hapa Mbeya, maadhimisho ya miaka 18.
Now change side, upande wa pili, twende kule. Mikono, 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 mikono. One more time. Now single step, single step, single step, single step, single, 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 single.
Najisikia vizuri sana kufanya mazoezi kwa sababu yananisaidia mimi mwenyewe kufanya mwili ukae vizuri, lakini sio lazima kufanya mazoezi. Hivi ndivyo ninavyojisikia vizuri kwa kufanya mazoezi chini ya serikali ya awamu ya 5. Raha tupu katika mkoa wa Mbeya.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo tukiwa salama, na hatimaye siku ya leo ni siku muhimu, kumbukumbu ya taifa letu kwamba ni miaka 18 tangu atutoke muasisi wa taifa letu, Baba wa Taifa, na siku hii inaadhimishwa kitaifa Zanzibar, ambapo tuna utaratibu wa kuwa na Mwenge wa Uhuru, na leo ndo kilele chake. Na sisi kwa mkoa wa Mbeya tuliona tuadhimishe kwa kufanya mazoezi na kupima afya bure. Nichukue fursa hii kuwapongeza wote mliojitokeza, kwanza kwenye mazoezi jogging, hongereni sana. La pili ni washukuru sana wadau mbalimbali ambao wamefanikisha shughuli hii. Shughuli ni watu, inahitaji gharama kidogo. Wadau mbalimbali wametajwa, WaterAid, watu wa maduka ya dawa, wadau mbalimbali. Lakini kipekee nimshukuru sana Naibu Spika Dr. Tulia Ackson. Huyu ni mzalendo kweli kweli wa mkoa wake, angeyafanya mambo haya Rungwe.
Yeye anafanya kimkoa na anavuka na mkoa. Tumpigie makofi mama. Serikali ya mkoa kwa kushirikiana na wadau tumeamua tufanye hisani hiyo ya kumuenzi baba wa taifa, mpime afya bure kwa siku 5. Nafasi hii utaipata wapi? Wapi nafasi utaipata? Yaani hawa watoto wote waliokaa hapa wanatakiwa wapime afya. Kila mmoja wetu hapa apime afya, kwa sababu tumejenga utamaduni wa kuhisi tu kuumwa, lakini hutaki kujua tatizo ni nini. Hata mimi leo nitapima. Msisitizo, mambo haya yanafanyika maeneo mengine, wanapima kila mwaka, na sisi utaratibu huu utakuwepo kila mwaka na siku kama ya leo. Haijalishi Makalla bado mkuu wa mkoa, sitohama na ofisi, utaratibu huu uendelee. Lakini lingine, sisi tunaenda mbali zaidi tofauti na wengine. Wananchi wetu huko vijijini wanapata shida ya madaktari bingwa, watoke Kyela, Malali kuja hospitali ya rufaa ya mkoa au kanda. Mkoa wangu, baada ya zoezi hili tumejipanga mapema inavyowezekana, kuanzia Januari tutapeleka madaktari bingwa kila wilaya, wanapiga kambi siku 3, 4, 5, wanakaa kufanya upasuaji ambao wananchi wangetoka Kyela kuja mkoani au kanda, itafanyika huko huko. Wote utaulizwa, hatuna itikadi hapa, kazi tu. Serikali imeamua kuwasaidia wananchi wake. Mtapata wapi serikali ya aina hii? Bure. Jitokezeni, msiniangushe. Ningependa kusikia kwamba madaktari tulioleta wamezidiwa, ili tuwaongeze. Tumieni siku 5 kila mmoja kupima afya. Baada ya kusema hayo, natamka rasmi kwamba zoezi hili la kupima afya bure na kupata ushauri bure nimelizindua rasmi. Asanteni sana.
Kwanza niseme zoezi la upimaji afya siku ya leo tukiwa tunaadhimisha kumbukumbu ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere limekwenda vizuri sana. Wananchi kama mnavyoona wamejitokeza kwa wingi. Najua ni kwa sababu leo ni siku ya mwanzo, naamini kwamba katika siku tano hizi ambazo shughuli hii inafanyika watajitokeza wananchi kwa wingi zaidi. Lakini cha kwanza kabla upimaji wa afya, kama ambavyo tunaona wananchi wakiendelea, tumekuwa na jogging ambayo ilianzia pale Kabwe mpaka kufika hapa. Sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama tulikuwa kwa wingi, lakini tumeungana mkono na watumishi wa serikali, lakini kulikuwepo na wananchi wengine ambao walituunga mkono ingawa hawakuwa wengi, lakini naamini katika siku zijazo wananchi vile vile watajitokeza kwa wingi. Naweza kusema ni lina mafanikio makubwa sana swala la upimaji wa afya. Na mimi labda nichukue nafasi kuwataka wananchi wa mkoa wa Mbeya wajitokeze kwa wingi sana kutumia hizi siku tano za bure kupima bure, kwa sababu wataweza kujua afya zao.
Asante, asante, asante. Apigeni makofi tafadhali. Da, burudani nzuri sana hiyo. Jamani, tusiondoke, tuna burudani nyingine.
Lakini kingine kikubwa ni kwamba kuna zoezi la utoaji wa damu, damu salama.
Kuna wazee wa zamani hapa wanataka kumuenzi baba wa taifa, wanasema enzi zao walikuwa wanafanya vitu gani, au sio?
Na damu ni kitu muhimu sana kwa sababu kuna wagonjwa, kuna wajawazito, kuna mambo ya ajali za barabarani.
Wazee wa zamani, hebu tunaomba basi tuwaone na nyie katika imara wenu Volcano Entertainment wakiendelea kufanya mambo yao, Volcano hao, au sio?
Hospitali zetu zinakuwa na upungufu wa damu. Kwa hiyo wananchi nao wajitokeze kusaidia ili benki ya damu iwe na kiasi cha kutosha kuweza kuhudumia majeruhi au wazazi kwa namna yote vile waweze kuokoa maisha yao.
Wakati tukiendelea kutembelea na banda yetu, tukiendelea kuangalia afya zetu zikiendeleaje, tukiendelea kujitambua, manake sisi wa Afrika.
Kwa hiyo naweza kusema kwa jumla yake zoezi hili limekwenda vizuri sana.
Asante wazee wa zamani. Wanajiandaa hapo.